Mtazamaji wa Mpenja TV, mambo vipi? Bila shaka hujambo. Mimi naitwa Oscar Nixon, mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Nafahamu kwamba shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF lilitangaza uwepo wa semina kwa waamuzi ambao wanachezesha ligi zetu hapa nchini Tanzania, ikiwa ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao shirikisho limeuweka, na nakutana na mkufunzi wa waamuzi ambaye yeye ndo amekuwa akiwa na hilo darasa la kuhakikisha kwamba basi anawapitisha kwenye masuala tofauti tofauti waamuzi wetu ili kuhakikisha mchezo wa soka nchini Tanzania unasonga mbele na kufika pale ambapo watu wengi wana utaraji. Si mwingine ni Mzee Liunda ambaye atanisaidia kutamka jina lake la kwanza, manake huwa linatupa tabu. Heshima yako kwa mzee wangu.
Naitwa Leslie Liunda bwana.
Ndio. Imekuwa ni semina ya namna gani?
Mimi nasema semina yenye mafanikio, semina ilikuwa mzuri kwa sababu tumeweza kubadilishana mawazo na kuwajengea uwezo kwenye mambo ya sheria. Vile vile wamekuja watu kutoka TAKUKURU ambao wamekuja nao wamezungumza nao kwa mapana na marefu kuonyesha misingi au mianya au vitu vya sheria vile vya rushwa. Na TFF wenyewe kama TFF, rais amekaa amezungumza, katibu wa baraza amekuja naye amezungumza. Kwa hiyo kwangu mimi naona tumefanya kitu kizuri sana ambacho tunapokwenda kuanza hii ngwe ya pili ya msimu wa 2022 tutaweza kwenda pasipo matatizo ya aina yoyote.
Na unaamini kwamba ni semina ambayo tutarajie na kwenda kuzaa matunda?
Semina inazaa matunda kwa sababu sehemu kubwa unajua ya matatizo ambayo yanatokezea, pamoja yapo baadhi ya matatizo ya waamuzi wetu ambayo yanafanya, sehemu kubwa ni watu kutofahamu sheria. Kwa hiyo sisi tumewaelekeza waamuzi wetu, tumekaa nao tukiamini kwamba wanakwenda kutekeleza yale ambayo tumeyazungumza kwa mujibu wa sheria jinsi ulivyo. Labda tu nichukue nafasi hii na mimi kwa wakati huo, unajua mpira una wadau wengi, lakini kumeibuka sasa hivi katika redio, katika television kuna watu wanaitwa wale wachambuzi. Kusema kweli wanachofanya wanafanya kitu kizuri sana kuuzungumza mpira, lakini napenda kuwashauri kidogo pale wanapozungumzia mambo yanayohusu sheria, hasa kwa tukio lililotokea kiwanjani. Hawatendi sana haki endapo watatoa maamuzi ya kuchukua clip mbalimbali na kuzitafsiri, halafu baadaye tukija kutazama sisi tunaofahamu sheria tukakuta ndani yake kuna mapungufu kwenye maelezo waliyoyatoa. Athari yake wanaweza siku moja wakasababisha madhara makubwa sana, kwa sababu watu watachukua kwamba wewe wanakufahamu na redio yako wanaifahamu, televisheni yako wanaifahamu, kile unachokizungumza wanakiamini, wakaamini ni sawasawa. Kesho kutwa ukaja kuambia kile ulichosema ulikuwa umekosea, lakini tayari kuna madhara yamefanyika, watu wamepigana, watu wamechanana, watu wengine wamechukua hukumu mikononi mwao kwa waamuzi. Si jambo jema. Kila mmoja ashiriki kwenye mpira kadri ambavyo anaweza kushiriki. Waandishi wa habari tuutangaze mpira, tuushiriki mpira, tuangalie mpira katika kimo chake, tuone tunapenda hii mambo ya wachambuzi ni mambo ya kuiga, hayakuwepo huko nyuma. Basi wale tunaowaiga leo, kwa mfano ligi pendwa ya England ambayo tunaangalia, yuko yule mzee Kalaga ambaye anawekwa pale, kukitokea jambo anaitwa yeye pamoja na wale watazungumza sheria, lakini hawawezi kufanya mwisho wa tafsiri. Watamuita yule mzee, atafanya tafsiri. Akifanya tafsiri, ile tafsiri aliyotafsiri, whether wanapenda hawajapenda, ndio watu wataondoka nayo, kwa sababu anazungumza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo na hapa kwetu wapo watu wengi wanaofahamu mambo ya sheria, wanaweza kuyazungumzia. Wako wakufunzi ambao wanatambuliwa na TFF. Kunapotokea na mikanganyiko kama hiyo, basi kwanza tuzungumze katika milango hiyo, alafu na wengine ndio waje kuzungumza.
Umegusia eneo zuri sana kuhusiana na pressure ambayo inatoka pande hiyo ya upande wa wachambuzi. Kuna pressure nyingine pia inatoka katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa uzoefu wako, namna ambavyo unaifahamu taaluma hii ya uamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, unadhani pressure hii kwa namna gani na athiri utendaji kazi wa waamuzi au inawasaidia kwenye kazi zao?
Hapana, hii ina athari sana, kwa sababu yuko mwingine kwa ukubwa wa timu au udogo wa timu anaweza akachezesha kwa hofu au kwa uoga, kitu ambacho hakipashi kuwepo. Leo hii tunapochezesha hii ligi ambayo imewezeshwa na Azam, hatujui bingwa atakuwa nani, lakini kwa jinsi walivyoiweka anybody anaweza kuwa bingwa, na tunaona jinsi mpira unavyochezwa. Ni ngumu sana sasa hivi kutabiri timu fulani kwamba itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu Na utashi wangu ili tuone maendeleo mazuri ya mpira, yule ambaye anastahili kushinda, anastahili kuwa bingwa, ndio aje kuibuka bingwa mwishoni. Kwa hiyo hichi kinachofanyika wote tukikemee, ni kitu ambacho hakina afya njema kwa mpira wetu, kwa sababu mtu mwingine anazungumza leo hii. Kuna mtu ambaye anakaa kujadili kazi inayofanywa na walimu, hajui orodha kwenye timu ile jinsi walivyokaa, kuna injuries za namna gani, kuna matatizo gani kwenye timu, je, wamepitia vitu gani mpaka kwenda kwenye mchezo, vitu gani viko nyuma yao. Leo nakuja na hukumu timu tu kwa sababu nasema mimi ni mchambuzi, basi unajua walitaka angecheza fulani, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. My friend, it's not easy like that. Sio kitu rahisi cha namna hiyo. Vinginevyo kila mtu angeweza kuwa kocha, lakini haiko namna hiyo. Kwa hiyo tuzungumze huku tukiweka akiba, tukiwapa nafasi wale wanaohudumia timu, tukiwauliza yale yanayowasibu watatueleza, na huku kwenye sheria ingependeza sana, mimi ningependa badala ya hivi vyombo vya wanavyovitumia kwa ajili ya kuleta hizi propaganda, mimi naita propaganda sometimes, basi tushirikiane kuelimisha wadau, wapenzi, wananchi, tutengeneze vipindi ambavyo kila mmoja tukifika kiwanjani leo pale wanapokaa kwenye uwanja wa Mkapa kukiwa na watu wa 60,000, tukiwa na nusu tu ya watu wanaoelewa kwa undani ya kilichotokea kiwanjani, hatuwezi kupata matatizo. Lakini tunategemea mtu mmoja wawili, inakuwa ni shida. Lakini kama ni mdau ambaye ni miongoni mwa wadau wa chama cha mpira nchini, tunaona zipo taratibu za kuchukua. Tunaona kama jana kuna vyombo mbalimbali ambavyo vimefungiwa kwa ajili ya kutoa maelezo ambayo TFF imetafsiri kwamba ni makosa. Unatengeneza hali isiyo ya sintofahamu kwa wadau wa mpira wa miguu. Basi kuna taratibu, lakini kwa wengine ambao si wadau wanakwenda kwenye media na kuzungumza, ni hali ambayo haipendezi kusema kweli. Mimi kwangu mimi naona kama ulimbukeni. Waliotengeneza hii social media wameleta ili tufanye maendeleo kupitia social media, kuhabarishana, kupeana elimu, kupeana taarifa, ndio misingi yake. Si haipo kwa ajili ya kupotosha watu, lakini kwetu inatumika vibaya kwa ajili ya kupotosha, labda propaganda za hovyo. Si kitu sahihi kwangu mimi.
Na sawa, miongoni mwa sheria ambayo imekuwa ikizua utata sana duniani kote, si Tanzania, ni sheria ya offside. Kwa namna gani mmeweza kuijadili hii?
Sheria ya offside ni kweli inaleta utata katika ngazi zote, na hata pale tumetoka kwenye CAF juzi, umeona sometimes au wakati wote ili kitu kinachoitwa VAR kilikuwa kinatumika. Sisi tutatumia VAR, sijajua kesho, kesho kutwa, kwa sababu hela nyingi zinahitajika ili kutekeleza matumizi ya VAR, lakini kwa kiwango ambacho tumeendelea kuhabarisha, kwa sababu naamini, kwa mfano tukitazama msimu uliopita, mbona tulikuwa tunacheza mpira pasipo pressure, hakukuwepo na matatizo ya namna hii. Leo hii tutazame hivi, nani anazungumza matatizo ya ligi daraja la kwanza? Ilikuwa ni wimbo wa taifa, kwamba kila mmoja, kila redio ukisikiliza jioni inazungumza mambo yaliyotokezea kwenye ligi daraja la kwanza, timu zinazotafuta kupanda. Leo imekwisha. So naamini hata hapa kwenye hii NBC Premier League tumefika mahali ambapo matatizo yatakwisha, tutakuwa tunauzungumzia mpira.
Na wenzetu kama wanavyosema wamejaribu kufikiria kuleta teknolojia ambazo zitawasaidia waamuzi kama hivi. Unadhani ipo haja na sisi tukapata walau teknolojia ambayo inaweza ikasaidia pengine kwenye hili?
Mimi nafikiri tumezungumza huko nyuma wakati wa msimu unaanza kwamba shirikisho linajipanga, sijui kwa msimu gani, labda unaokuja au ule mwingine, sijui. Nimesikia tena na kauli ya serikali hapo, nao wanasema maneno hayo hayo. Kwa hiyo nafarijika kuona kwamba vyombo vile ambavyo vinahusika, hatuwezi kwenda sisi na tofauti na dunia inavyokwenda. Dunia nao inakwenda namna hivyo, inahitaji hiyo, inahitaji kuwepo VAR, inahitaji kuwepo vitu vya waamuzi kusikilizana, wanaweza kuzungumza wakiwa kiwanjani. Tunavyo mashine ambazo wanaweza wakawa wanaongea. Hatua nyingine ni kuwa na VAR, hatua nyingine na kuwa na goal line technology ambayo inawekwa kwenye magoli. Kwa hiyo vyote hivi kadri tunavyokwenda, naamini vyote vitakuwepo, kwa sababu ili tuweze kwenda na mpira wa kisasa lazima vyote viwepo.
Miongoni mwa jambo ambalo ni la msingi kwenye kazi yoyote ni mawasiliano. Na kwa waamuzi pia wanapokuwa uwanjani, mawasiliano ni dhana muhimu sana kwenye kusaidia kutekeleza majukumu yao kwa dakika zote 90 za mchezo husika. Kwa namna gani mmeweza kuligusia hili kwenye semina ili kuhakikisha kwamba pindi inapotokea labda mazingira ya mmoja hajaona mwingine ameona, waweze kusaidiana wakati mchezo unaendelea?
Communication ni swala la moja ambalo yani la msingi katika uchezeshaji wa mpira wa miguu. Huwezi kufundisha semina ya waamuzi bila kuzungumzia kuhusu mawasiliano. Ndio maana hata natolea mfano, tuna mashine 8 sasa hivi ambazo zimenunuliwa. It's very expensive, lakini kwa nini federation wameamua kununua kwa kushirikiana na board? Ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo waamuzi ili waweze kufanya mawasiliano. Lakini wakati huo ziko mawasiliano ambayo wanayafanya pasipo kutumia vyombo hivi vya kisasa ambavyo bado wanaweza kuwasiliana na wanaendelea kuwasiliana. Tusione kwamba kiwanjani wamefikaje wakaelewana. Zile ishara wanazopeana zinakuwa ni siri baina yao. Mimi niliyekuwa mkufunzi naona kitendo fulani kinafanyika, najua yule anatoa ishara ya kuzungumza na mwenzake kwa namna ambavyo wamekubaliana. Kwa hiyo hiyo inafanyika na tumefanya na itaendelea kufanyika.
Kwa raundi hizi ambazo zimechezwa za ligi kuu, kuna waamuzi kadhaa ambao wameonywa na wengine baadhi kukumbushwa na kufungiwa. Kwa wewe kama mkufunzi, inapotokea mazingira ya hivi inakupa tafsiri gani kichwani?
Ni mambo ambayo huwezi kuyazuia kwa sababu mpira wetu unaendeshwa namna hiyo. Leo tunatazama mpira wa Uingereza, hayo mambo ya kufungia waamuzi, kupunish waamuzi hayako katika staili hiyo. Kila mahali kuna namna yake. Kwa hiyo kulingana na utaratibu ambao umewekwa katika nchi yetu na chama chetu cha mpira, nakubaliana nao na tunakwenda nao kwa sababu unatusaidia kufanya marekebisho pale ambapo kunakuwa na matatizo.
Na baada ya semina hii ambayo umeifanya, unatamani raundi zijazo tusifikie huku kwenye, yani waamuzi waweze kuperform kwenye kiwango ambacho tusishuhudie watu wakiwa wanafungiwa?
Ndio maana tumefanya semina. Lengo ni kuona kwamba tunapunguza matatizo na kama itawezekana kuyamaliza kabisa yasiwepo.
Mimi nikushukuru sana, kama pengine una neno la mwisho la kuweza kushare na wadau.
Neno langu la mwisho ni kuwaomba tu kwamba wadau wa mpira wa miguu wawe patient. Mpira una matokeo matatu. Unapotazama mpira kuna kushinda, kuna kutoa sare na saa nyingine kuna kufungwa. Haya yote yanapotokezea basi tuyakubali katika mchezo wa mpira, kwa sababu mpira unachezwa kwa kufuata sheria.
Basi nikushukuru sana, asante sana Ezra Liunda.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ni mkufunzi wa waamuzi kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, na pia anatumiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, akitueleza juu ya semina ambayo alikuwa akisimamia ya waamuzi ya siku tatu, lengo ikiwa ni kuzungumza nao na kutoa darasa juu ya kazi yao ambayo wanaifanya ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na ligi nyingine ikiwemo ligi daraja la kwanza kwa maana ya championship na ile ligi daraja la kwanza. Kutoka katika viunga vya Karume, mahali ambapo lipo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, kwa niaba ya Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kupata vitu ambavyo vimekwenda shule.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.